Zilikuwa sherehe za kufuzu katika chuo kikuu cha Kibabii zilizohudhuriwa na kiongozi wa taifa Uhuru Kenyatta. Rais alichukua fursa hiyo kutangaza kwamba ripoti iliyosubiriwa ya BBI itawasilishwa rasmi Jumanne wiki ijayo na kuwapa fursa Wakenya kuidurusu.
And I assure you that as soon as I receive it, mimi nitasoma, lakini pia at the same time nitapatia all Kenyans waweze waipate, waisome.
Rais Kenyatta aliwataka wanasiasa kuzingatia maslahi ya taifa badala ya yao ya kibinafsi wanaposoma na kuchambua yaliyomo kwenye ripoti hiyo, akisema ni dhahiri kwamba kuna matatizo ambayo kama taifa ni sharti yasuluhishwe.
My only prayer, especially to the political class, kwa sababu mimi najua wananchi hawana shida. Jameni, tusome. This is an opportunity to engage in meaningful and peaceful discourse. We don't want to divide the country. Only a fool will say that there are no issues in this country that do not require addressing. So let us address them as adults, as civilized human beings. Let us appreciate that we may have divergent views, but our objective is to make our motherland better.
Kuhusu elimu, rais amesema serikali inatambua elimu kama nguzo muhimu kwa maendeleo ya taifa na kutaka vyuo vikuu nchini kutathmini mitaala yao kwa kuzingatia nyanja za utafiti ili kuimarisha idadi ya wataalamu nchini katika nyanja mbalimbali.
To survive in the 21st century, we must come up with a robust educational curricula that is designed to equip and enable the learners to develop and own intellectual capacities relevant to the world today.
Rais alitoa mchango wa shilingi milioni 5 kwa hazina ya wanafunzi wasiojiweza katika chuo hicho. George Kithuka, Darubini, Channel 1.